Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslimin ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma akhrijna min dhulumati lwahami wa yukrimna binuri lfahmi waftah alaina bimarifati lilmi wasahil akhlaqana bilhilmi wajaalna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu na wasiyekuwa Waislamu, ulimwengu, dunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumtaje sana. Mwenyezi Mungu anataja katika vitu ambavyo anatakiwa atajwe mtu, asitajwe mtu, atajwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapofikwa na shida, matatizo, dhiki, maradhi, njaa, basi kuwa ni mtu wa kumtaja Allah kwa wingi. Sahaba mmoja alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshtakia shida yake ya njaa nyumbani kwake, jiko haliwaki miezi miwili mitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda nyumbani ukasome surati Ikhlas. Yule bwana alivyorudi nyumbani kwake, basi aliisoma surati Ikhlas usiku wake, akaota ndoto njiwa wanaruka hawana vichwa. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, nimeota njiwa wanaruka hawana vichwa. Mtume akamwambia, umesoma surati Ikhlas, qul huwallahu bila bismillahi. Yule bwana akasema ni kweli, kwa sababu nilikuwa na haraka na shida ya njaa niliyokuwa nayo, nimeisoma mara 100 lakini bila bismillahi. Kwa hiyo inatakikana uanze na bismillahi rahmani rahim kwa ajili ya kupata baraka na kheri na kufunguliwa mambo yako. Mtume akasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, adhkuruni adhkurukum, nitajeni nitakutajeni. Waman dhakarani fi malai dhakartuhu fi malain khairu minhu, mwenye kunitaja katika kundi bora, basi mimi nitamtaja katika kundi bora zaidi kuliko hilo. Ametumia neno malai bimaana wale watukufu wa kifalme na hivi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu basi atakutatulia mambo yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunamtaja yeye sana katika majambo yetu mengi. Kubwa kabisa, usiache kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.